Kababa or 1 hour. Kwanza pole kwa familia ya Shalkido, lakini Oga Obina, najua utasikia mengi, Eric Omondi mtasikia mingi, lakini ingekuwa Jaluo, Jaluo kufangi, Jaluo huwa ana rest in peace, lakini Mungu amweke mahali pema peponi.
Mahali pema peponi.
Lakini Oga Obina utasikia mengi, wanasema wewe umetoa kafara, wameanza kuongea, lakini hizo ni vitu normal, ni binadamu huwa wanaongea, watu wanamuongelelea, so zoea hizo. Oh, Mr. Speaker, wacha niongee kabla niingie kwa mada, wacha niongee kwa mada ya Raila Amolo Odinga kidogo tu, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, Raila sio mgonjwa. Juu Raila angekuwa mgonjwa, Luo Nyanza mzima tungekuwa wagonjwa.
Tungegonjeka.
Juu Raila ni roho, tungesikia kwa tumbo yetu.
Iko kwa moyo.
Juu lakini hakukuwa mzuri pia hapo nyuma kidogo, siku mbili tatu nyuma. Juu mvua ilinyesha mingi Nairobi, kila mtu anajua. Juu kuna Raila hakuwa mgonjwa, kuna vitu zifanyike mbaya na mzuri. So sasa ako sawa, jua inawaka. Ako sawa, hata ametoka anafanya mazoezi, Raila ako sawa. So watu wa media muandike vitu zingine. Raila sio mgonjwa, alikuwa mgonjwa kidogo tu, uliona venye mvua ilikuwa na uradi. Raila alikuwa mgonjwa wakati ule, lakini saa hii Raila ako sawa, hayuko mgonjwa. Wacha niingie kwa Karen Nyamu. Karen Nyamu inafaa uwekwe chini na upigwe viboko mingi zaidi sana. Uwezi tuambia ati saa hii mnajua kusaidia mtu kama amekufa. Hapana, hapana. Saidia mtu kama bado wako anateseka. Why kusema umetoa sanduku, umefanya hii? Na wakati alikuwa anateseka hapa duniani, hakuwa anamsaidia. Hii inafaa tuangalie sana watu tuko chini. Angalia mwanasiasa sana. Wakati umekufa atasema ametoa vitu mingi sana kwa matanga yako. Lakini haukuwa na kazi. Ulikuwa kwa bahati mbaya ulikufa kwa maandamano. Ulikuwa na maandamano juu ya haki yako. Atasema oh, ametoa kwa matanga yako amesimamia kila kitu. Lakini kazi alikuwa amekunyima. Hapana. Mimi nimeandikwa. Nafanya kazi niandika monthly. Lakini pesa yako iko chini. Yo mwindi. Si support mimi. Hapana.
Haikusaidii
Na support aje na nimeandikwa? Wanatunyanyasa.
kweli.
Hatuoni.
Wahindi waende.
Ako wapi?
Tumu nimeweka tu. Ati ni yeye, ati sasa akili ndio, Atwoli ndio kuna akili kushinda Waluhya wote.
Na Natembeya yako mbele.
Na ni ukweli tu. Alianza kufanya hiyo kazi kama mimi sijazaliwa. Mpaka saa hii nazeeka.
Bado ni yeye.
Atwoli ndio ako hapo.
Hakuna.
Na nazaa kila siku. Hatuoni. Wafanyikazi wanaumia.
Haoni.
Tunaumia. Watu wametoka Burundi wameingia Kenya wengi. Kazi inafaa mfanye kazi na afanye na 1000. Mtu ametoka nje anafanya na 3000. Mkamba anafanya na 1500.
Na Burundi anafanya na 7,000.
So hatuoni, hatuoni, hatuoni. Na tumbo kubwa, hatuoni. Wafanyikazi wanaumia.
Na ameweka
Wewe unazaa. Tunaumia.
kazi yake ni
Bibi yako yuko na mimba. Tunaumia. Umeoa. Wakenya wafanyikazi wanaumia. Hapana. Ruto, fukuza huyo mtu wa tumbo kubwa. Hakuna kazi anafanya ka.
Anasema yeye ni
Mimi nimezaliwa nimeona Atwoli ndiye yuko hapo. Na nazaa kila wiki Atwoli amezaa. Bibi kila wiki bibi yake yuko na mimba. Hapana. Tunanyanyaswa. Tumeandikwa tunanyanyaswa. Wacha sasa tutoe media kando. Tuongee kama wafanyikazi. Hapana. Wahindi.
Tutapiga mapua ya mtu. Hapana. Hatui tunanyanyaswa. William Samoei Ruto tunanyanyaswa. Ukifanya kitu kidogo pesa yake imekatwa. Tukadanganywa hapa. Baba William Samoei Ruto, ulitupea kazi vizuri, hii kazi ya kazi mtaani ni mzuri sawa, tujakataa. Lakini fuliza nini hii kitu inaitwa aje? Saa ni 3500, mwenye analipa pesa ya chini kabisa unabaki na 1500, unabaki na 150, pesa imeisha. Tunafanyia nini? William Samoei Ruto, ongeza pesa ya kazi mtaani. 500 sio pesa kwa kila siku saa hii.
Hiyo ni ukweli. Ni kidogo.
Hiyo pesa yako monthly unalipa saa 150, unabaki na nini?
Ah, wewe ni dakika koro.
So William Samoei Ruto, angalia wafanyikazi wanaumia. Hata mimi leo nitagoma, nitagoma, nitagoma.
Ha? Kwa tutam. Omosh goma.
Hapana, kwanza juzi pesa yangu ilikatwa mingi, nimekasirika.
Wanakula ng'ang'a.
Kasirika kabisa.
Hapana, pesa yangu ilikatwa, na sio jokes, ni ukweli. Ati nikiongea nawekwa sel.
Unafinywa
Hatuoni waje kucheza na pesa yangu wewe. Hapana. Hati wewe unaitwa usiku, unachukua hongo usiku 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 usiku.
usiku wa manane.
Sisi tunakatwa tu, unauongei. William unaangalia Wahindi sasa hivi kwanza hawa wenye wanauza kahawa, hata hawa utarudi huko kwenyu, kila mtu.
Kila mtu kwao. Sasa tunachukua sheria mkononi.
Hapana,
Warudi kwao wa Burundi hao.
hati umeandikwa, lakini monthly uko na deni inafika pesa naye ulipi tarehe 1, tarehe 15 inapata kama uko na deni nyingine, deni after deni after deni, umalizi deni. Hatuna nakula pesa yote, hatuna wafanyikazi wanaumia, hatuoni
Papa.
hati. Kwani kazi wewe ndio ulitengeneza kitu peke yako, hakuna mtu mwingine, ni wewe tu.
Kazi ni kujaza nyumba.
William Samoei Ruto, hapana, toa huyu jamaa, hata si pesa yetu iende juu kidogo.
Toke.
Hiyo ndio roho ya Ruto.
After hapo pia niko tutam,
Ha? Umeruka tena.
after hapo pia niko tutam, narudia kama kawa na nachapa kazi.
Ah, Omosh.
Na huyu ni Yesu Kristo mwenye walipanga line mkamvutia Raila Amolo Odinga. Baba, umeona tu, wewe umeona na macho yako, ulijifanya tu wewe ni mgonjwa, ukaona vitu zote yenye ameandika kwako. Na wewe Jaluo yoyote mwenye nisikie Jaluo, huyu Raila Amolo Odinga ametusikia mahali pakubwa mbaya sana. Bwana Said useme Raila kama yuko, sisi Wajaluo nyinyi mnapiga mdomo hapa Chefareda, mnaweza nao na moto nyinyi.
Nini inafanyika?
Mahali penye Raila Odinga ametusikia, ona tu amekuwa amejifanya tu yeye ni mgonjwa, wakamweka bako sanduku,
Mbaya sana.
ona kamwandikia rest in peace, nako anafanya mazoezi.
Amefufuka.
So Wajaluo zetu tuone mbele na tusidanganywe.
Mimi nishaona.
Hapana, utoe Ruto uweke nani?
Natembea.
Natembeya ni mkora number 1.
Mind your language.
Hawezi toa William Samoei Ruto. Hakuna mwenye anatoa Ruto, na hata sisi tuko na Gen Z na anafanya mazoezi kila siku na wako na experience.
Huyo ni bosi ya Waluhya.
Kama ni Gen Z wa Nairobi, Gen Z ni Nairobi peke yake, hakuna Gen Z place nyingine. Gen Z wako Nairobi peke yake. Kama ni Gen Z, Gen Z anatembea kila mahali, ni maGen Z. Mwezi tupima hapa. Hata ni wewe wewe tu. Kama sio wewe hakuna mtu mwingine, ni wewe. Kama ni mtu mwingine hiyo kitu ni mbaya. Huyo mtu atolewe hapo. Why?
Z.
Kwa nini? Kwa nini? Ruto aliamka asubuhi akampigia kura. Tukasema Raila ni mzuri, akasema hapana hapana.
Ni satani, achukuliwe apelekwe Bondo. Tukachukua mtoto wetu. Tukambeba tu mgongo mgongo, tap tap tap. Pako poda kwake, tukamwacha huko. Sahi. Raila ni mbaya? Hapana. Gachagua, opposition sio ya, haikuwa Raila peke yake, hapana. Hata yeye chukua.
Avume nayo.
Chukua. Opposition sio haikuwa ya Raila. Kwani Raila amepewa stima. Inawaka. Raila akapewa pesa. Mbadi yako nayo. Kwani wewe unataka Raila aende? Utampea Mungu? Kwendeni huko. Tuko serikali ya tutamu. Na tutoki hapo. So tuko hapo na tutoki. Hatutoki hapo. Hatukumpigia kura. Na kama ni Jaluo wanasemaga hatupigagi kura mahali penye huko. Kata ID hapo. Na uchukue kura hapo. Kata kura mahali huko. Wasiseme oh hatupigagi kura, hapana. Raundi mahali huko, usiende nyumbani. Hapana.
Ni komera komera.
Chukua kura mahali huko, na kama unajua utakosa fare, change kura yako, piga mahali unaishi. Zile kura yetu zote kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Sakaja nyumbani. Asante sana.
Hauko kwa Sakaja.
Sakaja one time.